Tuyamalize mapema yale maboma ili nikipata fedha tuwaletee kwa ajili ya kukamilisha. Kama mnakumbuka wakati tunafanya ziara hapa tulienda Changuge pale, kama mnakumbuka walikuwa na zile darasa Changuge sekondari, walikuwa na darasa moja na lingine lilikuwa pembeni. Niliwaambia haya haya maneno, nitapambana na nyinyi shule iwe shule nzuri ya kisasa. Nyinyi mnaiona sasa hivi inavyofanana. Kwa hata nyinyi mnatoka hapa kwa ahadi hiyo kwamba tukimbizane tukamilishe yale maboma. Nimeambiwa mmechangiwa na mstaafu alipita hapa akawachangia katika kuunga juhudi za mheshimiwa mbunge na kuunga juhudi za mheshimiwa rais, akawachangia alichoweza kuwachangia, na mimi nitakuja kuhakikisha na hao wanaochangia, wala mimi sina shida nao, kwa sababu wanaunga juhudi za mbunge na wanaunga juhudi za mheshimiwa rais. Umeelewana vizuri? Mbunge si mimi au ina shida hiyo? Mimi ndo mbunge. Kwa hiyo chochote anachokileta anakubali kazi kubwa inayofanywa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anamuongezea, anamuendelea kumsukumia pale mbele. Msiwe na hofu na wala msiingize siasa ndani yake. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri watu wa Suti? Msikatae. Nyinyi leteni, jengeni, mbunge naye akija anaweka maendeleo haya yanajengwa kwa kusaidiana sisi sote. Na mimi huwa sina hofu na sijawahi kuwa na shida kwenye hilo, kwa sababu ninaamini ukifika muda wa uchaguzi wananchi mnaona mazuri yaliyofanyika, kazi tuliyofanya kwa miaka mitatu mitano. Ninaamini hatuwezi kufika tukarubuniana kwa sababu mtu katoa hiki, mimi katoa hiki. Kama ni kutoa Rorya hii kwa miaka mitatu yangu hii, nyinyi ni mashahidi, tumetoa fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo. Kwa hiyo hatuwezi kufika mahali tukaogombana sisi wenyewe. Chukueni, ombeni, hata mwingine akija, kuna mwingine nasikia madawa dawati. Kamateni zile dawati, wekeni watoto wakalie ndani pale. Msiache kukamata dawati. Tuelewana vizuri watu wa Sudi? Kwa sababu hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani na Mheshimiwa mbunge ambaye anatimiza. Mimi ndio natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ndio niliyekabidhiwa ilani. Yaani mimi mnayeniona mbunge ndio nimekabidhiwa hili kitabu kikubwa la ilani ngazi ya wilaya. Diwani hawa wamekabidhiwa ilani ngazi ya kata zao. Kwa hiyo zuri yoyote linalofanyika linafanyika kwa maslahi ya mbunge wa chama hicho na rais wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini niwe na wanongwe? Mtu anaponiletea madawati ananisaidia watoto wangu wadogo zangu hawa kukaa kwenye dawati. Kwa nini niwe na nongwe niumie mtu anayenichangia kwenye shughuli za maendeleo, kwenye ujenzi wa shule? Kwa sababu huyu anatusaidia ili tuweze kusogea, na mimi nashukuru sana. Mbaya ni pale anapoleta kwa kutamka kwamba analeta kwa sababu ya kujipanga kwa baadaye. Hiyo sasa inakuwa anakuwa anatuchokoza na si sahihi na si maelekezo ya chama. Lingine ambalo nimelisema hapa na naungana na nyinyi ni maji kabisa. Na mimi hapa nichukue nafasi hii kusema ukweli kabisa. Katika mradi kichefuchefu wilaya ya Rorya wa maji ni huu mradi wa Sudi Changuge. Ni kichefuchefu kweli kweli. Mimi bahati nzuri huwa ni mkweli na naomba nyinyi muichukue hii. Narudia, na hii namtumia leo waziri wa maji. Katika miradi ambayo ni kichefuchefu inawasumbua wananchi ni mradi wa maji Changuge Sudi. Mradi huu kama mnakumbuka, mara ya kwanza ulitengewa milioni 250. Kama mnakumbuka, naingia madarakani. Ikapigwa danadana, hatueleweki, ilienda ikarudi, wananchi bado wanalia maji toka 2020, 21, 22, 20, leo 24. Hatuwezi kuwa na mradi ambao unajengwa kwa miaka minne haukamiliki na fedha yake ni ndogo kulinganisha na miradi mingine. Hawa watu wanakiharibia jina la Chama cha Mapinduzi. Wanatupa wakati mgumu sana kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wananchi, niwaambie, nikitoka hapa mimi kazi yangu ya ziara hii ni kuchukua changamoto zenu na kufikisha kwa waziri husika. Nitampelekea klipu mliozungumza namna wakina mama. Mama mmoja amesema anahangaika kuchota maji, gharama wanazolipa, lakini mradi huu unatoka 2020. Kwa nini haukamiliki? Alikuja mkuu wa wilaya hapa anaambiwa, naye akatoa maelekezo kama msimamizi anayemwakilisha rais ngazi ya wilaya, si ndio? Si mmesema alikuja? Kwa nini maelekezo yalitoka lakini mradi diwani alikuwa ananiambia alikuja au sio mzee? Zaidi ya mara ngapi? Mara tatu. Sasa inawezekana viongozi wanakuja wanasema mradi hautembei. Mwezi wa 11 wa 10 tunaenda kuomba kura hapa za Chama cha Mapinduzi kuhusu hao wenyeviti wa serikali za vijiji. Unaendaje kuomba kura mwanamama akupe kura mradi toka 2020 hauna maji na hutoi maji sawa sawa? Mimi hili alinifurahishi na niwaombe ndugu zangu wananchi. Nitazungumza na Mheshimiwa Waziri ikibidi kabla ya huo mwezi wa 10 hatujaja kuomba kura, tuhakikishe maji haya yanatoka sawa sawa, ndio tuje tusimame kwa wananchi kuomba kura za ridhaa yenu. Vinginevyo wanatupa wakati mgumu sana kama chama, kama miaka minne mradi wa milioni 250 fedha imeshatoka, kwa nini haikukamilisha mradi? Kwa nini maelekezo ya mkuu wa wilaya yanatoka na hayafiki mwisho? Nani anapaswa kukamilisha mradi? Mimi niacheni nitoka hapa, hiyo kazi ya kwangu mimi kupita na kuona namna ambavyo tunaiweka sawa sawa.